Wiki hii ya Pasaka ya Wakristo, yaani leo si Jumaa Kuu, inafuata Jumamosi Kuu, inafuata Jumapili ambayo ni Pasaka. Ilikuwa ni wiki ya Pasaka ya Wayahudi. Sijui inaeleweka? Yaani kabla ya hii Pasaka ya Wakristo ambayo ni kesho kutwa Jumapili, kulikuwa na sherehe za Pasaka ya Wayahudi ambayo huwa wanasherekea kutoka Misri utumwani. Sasa walichokifanya wa Iran ni kuhakikisha hawa mabwana washerekee hii sikukuu, wanakaa ndani. Ilikuwa ni moto moto juu ya moto ndani ya Israel. Yaani mashambulizi yalikuwa ni makali kuliko hata yale mashambulizi ya siku ya kwanza ya vita. Unajua siku ya kwanza ya vita Wairani walikuwa wanarusha sana. Sasa baadaye mashambulizi yakawa yamepoa, halafu Bibi Nyau na Trump wakaja na yale maelezo yao kwamba tumeshamaliza kila kitu. Tumeshamaliza kila kitu. Sasa kilichotokea ni kwamba kumbe Iran IRGC walianza kutumia makombora ambayo ni sahihi zaidi. Zikaja story China anaisaidia Iran, Urusi anaisaidia Iran. Yaani kuna namna IRGC wanawachezea Israel na Marekani mpaka wamepagawa. Hasa haya mashambulizi ya hii wiki ya Pasaka ya Wayahudi yalikuwa ni makali sio kawaida. Lengo kuu lilikuwa ni hawa watu hawatasherekea sikukuu yao kubwa kabisa, ili iwe ni historia kwao. Yaani kuna kitu kilikuwa kinatumwa ndani ya Israel ili kiwe kumbukumbu kwa vizazi vijavyo vya Wayahudi kwamba kuna mwaka tulipigana na Iran na hatukufanikiwa kusherekea sikukuu yetu kubwa ya Pasaka. Ndio kitu kilikuwa kinatumwa ndani ya Israel. Sasa baada ya mashambulizi makali sana ndani ya Israel, kukawa na mvutano ndani ya Marekani. Sasa mbona Bibi Nyau alituambia kwamba tumeshamaliza kila kitu? Bibi Nyau ana ujasusi wa Bibi Nyau sio sahihi. Kwa nini mashambulizi haya makali hivyo wiki hii? Kumbe speech ya Trump ya juzi aliongea yote, lakini hakutaja neno Israel. Mpaka Israel wakawa wanashangaa, huyu bwana ameongea zaidi ya dakika 20 lakini hajataja neno Israel. Ile speech ambayo nimereact anataja Venezuela, Venezuela wanavyoiba mafuta huko, hatuhitaji Hormuz, lakini hakuitaja Israel. Watu ndani ya Israel wameanza kujiuliza inakuwaje Trump aongee muda wote huu asitaje Israel? Sasa Trump ametoa mkwara gani kwa Iran na amejibiwaje? Trump alitoa ule mkwara wake kwamba atairudisha Iran kwenye zama za mawe. Kama hujapata kauli yake ni hii hapa.
We're going to hit them extremely hard over the next 2 to 3 weeks. We're going to bring them back to the Stone Ages where they belong.
Umesikia eh? Maanake nini mtu asiyejua zama za mawe? Tafsiri yake ni nini? Labda kuna Gen Z hawezi kuelewa labda, sababu Gen Z wana matatizo kidogo. Maanake ni kuharibu miundombinu, na ndicho anachokifanya Trump. Haoni tena military target. Amepiga farmers, amepiga kiwanda cha chuma, amevunja daraja. Hizo sio military target, unajua. Alafu akaachia na ujumbe huu hapa, nikusomee. Our military, the greatest and most powerful by far anywhere in the world, hasn't even started destroying what is left in Iran. Bridges next, then electric power plants. New regime leadership knows what has to be done and has to be done faster. Kwa maneno mafupi, turudi nyuma ile kauli yake alisema, ambayo alisema waziri wa vita Pete Hegseth, tunaongea huku tunawadondoshea mabomu. We negotiate with bombs. Manake nini? Hawa jamaa wanawasiliana kwa messages, sio kwamba wanakaa sehemu. Kwanza uelewe, Iran na Marekani hawakutani sehemu, wanatumiana vi messages na hivi messages vinapita kwa Pakistan. Sasa hivi messages ambavyo wanabadilishana, kazi ya Trump ni kuitisha Iran ikubaliane na yale matakwa yake. Tumesha discuss kule nyuma yale matakwa 15 ambayo kwa kifupi ni Iran iwe kama Japan, Iran iwe kama Ujerumani, Iran iwe defenseless, Iran iwe kama Libya. Sasa baada ya huu mkwara, IRGC walijibuje? IRGC walijibu wakasemaje? Marekani na miaka 250 katika uso wa dunia, Wairani wana miaka 6,000. Ndugu yangu, Hilo jibu ni hatari kama una akili kubwa. Tafsiri yake ni kwamba anachokitaka Marekani inabidi awaue Wairani wote ndio afanikiwe kukipata. Niliwahi huwa nawaambiaga, ogopa kufanya ugomvi na mtu anayejitambua. Aidha umuue au akuue wewe, kwa sababu asipokuua wewe unatishia uwepo wake. Na hicho ndicho kimefanya Marekani akaacha vita na URUSI, kwa sababu wanajua kabisa kuimiliki URUSI na kuiendesha unavyotaka inabidi uwaue Warusi wote. Ogopa watu wanaojitambua. Tucker Carlson alivyokwenda kwa Putin kufanya naye interview, nusu saa Putin alikuwa anaongea nini? Historia ya nchi yake. Baada ya ile interview ndani ya Marekani watu walianza kumdhihaki nani? Joe Biden. Kwamba Joe Biden anakuambia hata dakika 5 Joe Biden hajui historia ya Marekani. Kwa Marekani wenyewe walianza kumdharau Joe Biden. Putin ndani ya nusu saa anaelezea historia ya nchi yake. Anaanza kuanzia mwaka 800, sio 1000. Anakuambia historia ya URUSI imeanza mwaka 800. Kumbuka tuko 2026. Alafu mtu anaanza kuongelea historia ya nchi yake, anakuambia nchi yetu imeanzia mwaka 800. Unaenda kwa Persian Iran, wanakuambia historia ya nchi yetu ni miaka 6000. Ogopa watu wa namna hiyo. Ogopa mtu anayejua historia yake, usifanye naye masiara. Anakuua literally akitetea utamaduni wake. Unajua kwa nini hizi nchi zetu ambazo ziko chini ya magharibi au na magharibi hatukumbuki historia yetu? Dini, ushoga, democracy, kazi yake ni kuua ile original civilization ya mwanadamu. Na ukishapoteza original civilization ni rahisi kutawalika. You have lost your base. Imeisha hiyo. Sasa kinachoendelea ni kwamba anachokidemonstrate Bwana Trump na kwa maelezo yake kwamba anavunja sheria za kimataifa zilizowekwa na wao kuharibu miundombinu ya nchi. Unajua vita zina sheria zake na silaha za kutumika. Ndio maana unasikia conventional weapon na hizi nuclear weapon. Nuclear weapon wanaita ni deterrence, kumzuia adui kwamba usiruke mstari mwekundu wa adui yako sababu ana nuclear. Piganeni conventionally, lakini usivuke kwenye mstari mwekundu. Sasa pia kwenye vita kuna vitu ambavyo ni convention, yani watu wameelewana kwamba bana usifanye hichi, usiharibu miundombinu ya jamii, sijui, yani kuna wameelewana, wanajuana wenyewe. Na msimamizi mkuu wa hizo sheria kwa dunia yetu si Marekani, kwa sababu Marekani ndo amevaa ukiranja wa dunia hii yetu. Kwa hiyo tuongee kwa maneno mafupi, mtunga sheria ndiye anayevunja sheria. Sitaki niongee sana kama wanasiasa au akina nani, no. Anachokifanya Trump sasa hivi, ameshavunja daraja ambalo sio military target, ameshaharibu vituo vya farmers, sio military target, ameharibu kiwanda cha chuma, sio military target. Jibu gani anatupa bwana Trump? Anavunja sheria za kimataifa, uhalifu wa kivita wanaita, eh? Wanajua wenyewe, lakini kwa maneno mafupi, mtunga sheria ndo anavunja sheria. Sitaki niongee sana. Sasa tuje kwenye hali ya vita, ni kitu gani kinachoendelea? Hali ya vita, kwanza Wamarekani wenyewe wamekuja kugundua kwamba hawapigani na Iran. Hawa ni Wamarekani, sio wa Iran wanasema. Mimi nawanukuu wa Marekani. Mtu ataniambia unawanukuu wa Marekani gani? Si wanukuu na siasa sasa hivi. Sasa hivi nanukuu watu ambao wana akili zao. Unajua ndani ya Marekani kuna watu wenye akili zao. Nitakupa mfano. Vita ya URUSI na NATO ilivyoanza, yani Marekani, kuanzia siku ya kwanza kuna watu walisema tumeshapoteza hii vita. Siku ya kwanza kabisa. Na kweli maneno yao yametimia. Hao ndio ninaopenda kuwasikiliza. Sipendi kusikiliza akina Trump hawa. Anaamka na hili, kesho anaamka na lile. Hana uhakika anachokiongea. Yaani basically kwenye siasa huwezi kukiri udhaifu wako. Sasa kwa nini hawa jamaa wamekuja kugundua kwamba hawapigani na Iran kama Iran, bali wanapigana na URUSI na China? Tunakwenda kwenye uhalisia wa vita. Uhalisia wa vita ni kwamba mpaka sasa Marekani amepata hasara isiyoelezeka kubwa sana, kwa sababu alipigwa pinpoint pale pale. Nitakupa mfano mzuri. Kuna hii base iko katikati ya nchi ya Saudi Arabia, ililengwa pinpoint, ikaharibiwa ndege ghali sana, ndege bora ya kwao, refuel tanker. Yaani hii ni kama tuseme kama kichwa cha ndege nyingine zinavyokuwa kwenye mashambulizi. Ina rada, ina vitu vingi sana. Wairani waliilenga. Hakuna kitu kinachowaumiza kichwa Wamarekani kama hili tukio katikati ya Saudi Arabia, Prince nini inaitwa ile base, Prince Sultan Air Base. Watu walikuwa wanachila, wamejiachia kabisa, kitu kikatua. Wanasema walipata majeruhi mengi, wengine wanasema 26, wengine 13, vifo wanaficha, kumbuka eh. Na hiyo ndege, vifaa vingi sana viliharibika pale, vingi. Ili tukio wa Marekani hawataki kukubali eti Iran kwa vifaa vyake vya kijeshi ameipata hii pinpoint na akafanya uharibifu. Kwa hiyo Wamarekani wakasemaje? Kumbuka hao sio wanasiasa, hao ndio wenye uchungu na Marekani yao. Kwa madhara walioisababishia URUSI ya wazi wazi kabisa walivyokuwa wanaisaidia Ukraine, ni lazima URUSI anamsaidia Iran kwa namna yoyote ile kwenye hizi pinpoint wanazopigwa. Wameanza na zile ndege zao za Kuwait ambazo ukimsimamisha Trump anakuambia it was friendly fire, yaani wa Kuwait wenyewe walizitungua ndege za Wamarekani na sio Iran. Kumbuka wa Iran walituambia wao ndo walizitungua zile ndege, lakini Trump ameshakataa. Wakaja na hizi base zao zote. Kumbuka base zote za Wamarekani za Mashariki ya Kati zimeshaharibiwa eh? Hakuna active base, base zote zimeshaharibiwa. Wanajeshi na military personnel wanaishi mahotelini, na IRGC huwa wanatuma taarifa, mnaoishi na hao wanajeshi kwenye hizo hoteli, sisi tutazipiga. Watoeni hao watu, waambieni warudi kwenye base zao. Mimi ukiniambia kwa akili yangu kubwa, hii vita wa Iran wanapiganaje? Wa Iran wana watu wao huko Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait, wapi, kama vile URUSI alivyo na watu wake ndani ya Ukraine, kwamba mzee, kuna mzigo umeingia umetoka Poland huko Lviv, boom, gala linalipuliwa ndani ya Lviv. Mzee, kuna kiwanda kiko sehemu fulani, boom, apartment inapigwa ndani ya Kiev. Sawa eh? Lazima tukumbushane namna gani URUSI anaishinda hii vita ya Ukraine, kwamba kila mzigo ukiingia anapata taarifa, anaulipua kabla hujafika front line. Hivyo hivyo turudi kwa Iran. Iran lazima kwa kutumia proxy wake, hata raia wake, lazima kuna watu wako ndani ya Saudi Arabia, wapi wapi, IRGC wanapata location, kila kitu kinachoendelea. Mimi lazima niwe na hiyo akili, lazima nikubali. Watu wenye miaka 6,000 wana ujanja wote wewe. Sio wajinga kihivo. Kwa hiyo kwa uwezo aliouonyesha Iran, Wamarekani wamemaliza kwa kusema hivi, hawapigani na Irani, wanapigana na URUSI na China. Alafu akasema hivi, kama tunapigana na URUSI na China, hii vita tumeshaishindwa. Kwa nini? Kwenye vita ya URUSI na Ukraine, manake Ukraine na ndo NATO, katibu mkuu wa NATO, kumbuka taarifa nishawaambia, alisema wazi URUSI anazalisha silaha ambazo wao NATO nzima hawawezi kuzalisha hata kwa mwaka. Haya maneno nakumbuka niliwapa kwamba collective NATO, yani Marekani plus Ulaya, MIC yao haiwezi kuzalisha silaha kama URUSI. Na niliwadhihaki sana kwenye hili, nakumbuka sana. Na tukamaliza kwa kusema kwamba moja ya sababu watu wa Ulaya na Marekani wanapenda kuidhihaki URUSI kwamba Russia is militarized society. Militarized society ni kizazi kinachowaza vita, teknolojia ya vita basi. Na ni kweli, kwani Warusi wana shida ya chakula? Chakula ni ardhi, ardhi yao wanayo ile pale na kila kitu. Kwa nini wawaze njaa? Wanawaza kuzalisha silaha bora, kulinda chakula chao. Period. So it's true, Russia is a militarized society. Wanajazwa uzalendo, wanajazwa kutengeneza silaha, imeisha hiyo. Hata Mapersian wa Iran ni militarized society. Sasa nani militarized society? Ndo upinde wa mvua. Tuweke hivyo. Kwa sababu hata leo hii tukishaanza kuwa wazalendo sisi wa Tanzania, lazima tuwe militarized. Mafanikio ni vita. Wewe unafikiri ukifanikiwa utapigiwa makofi? Ukifanikiwa watu wanayataka mafanikio yako. Iran amewekewa vikwazo zaidi ya miaka mingapi? Lakini amefanikiwa. Alafu magharibi wanataka kukubaka akili yako eti wananchi wa Iran wanateseka. Wanateseka huko wanaongezeka. Hivi kuna kingdom inakuwa kwa kutesa wa raia wake, wale tuliopita kidogo shuleni. Kingdom yoyote inayokuwa watu wanapata chakula, watu wanapata teknolojia, imeisha hiyo. Kwa hiyo inabidi Marekani alazimisha anachokitaka. Sasa ndani ya masaa 24 yaliyopita Kuna ndege imetunguliwa ndani ya Iran. Kumbuka bado Iran anaonyesha maajabu yake. Wengine wanasema ni F-35, wengine wanasema ni F-15. Lakini IRGC wamesha kukiri wametungua ndege ya Marekani. Wamarekani wamesemaje? Hawezi kukubali. Nilikuambia Marekani anapigana vita mara mbili. Anapigana vita huku alinde brand yake. Kumbuka huyu ni muuzaji mkubwa sana wa silaha duniani, ndio anayeongoza kwenye soko la uuzaji wa silaha duniani. Sasa kama hii vita inakwenda kuisha kwa kuonyesha udhaifu wa silaha zake, nani anakwenda kununua silaha za Marekani tena? CENTCOM wameachia taarifa hii kulingana na ndege iliyotunguliwa. CENTCOM ni Central Command of United States, wazee wa kukataa. US Central Commander CENTCOM claim Iran is Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC says it downed an enemy fighter jet over Qeshm Island in Strait of Hormuz. Fact: all US fighter aircraft are accounted for. Iran's IRGC has made the same false claim at least half a dozen times. Irani wanadai wamedondosha ndege ya adui na kuna uwezekano rubani hakupona. CENTCOM wanatuambia hawa jamaa wamezoea kudanganya. IRGC has made the same false claim at least half a dozen times. Zaidi ya mara sita, zaidi ya nusu dozen, dozens 12. Kwa hiyo zaidi ya mara sita IRGC wanadanganya kwamba wamedondosha ndege zetu. Turudi kwa Marekani, wanasemaje? Ripoti ya Wamarekani wenye akili, au ni military expertise ambao pia wanachawa wao ndani ya jeshi la Marekani. Unajua Marekani kwa hivi, kwa mfano kama akina Douglas McGregor, akina Scott Reed, ni watu wamehudumu kwenye jeshi la Marekani. Kwa hiyo pia wanachawa wao wa kuwapa taarifa za kweli. Ndio maana napenda kuwasikiliza. Sasa ripoti zinadai hivi, ndani ya wiki 4 ambazo Marekani amezitumia katika hii vita na Iran, Marekani amepoteza ndege nyingi sawasawa na kiasi cha ndege alichokipoteza kwenye vita yake na Iraq. Sentensi yangu ndefu, sijui nimeeleweka. Yaani kiasi cha ndege ambacho mpaka sasa Marekani amekipoteza ni sawasawa na kiasi cha ndege ambacho alikipoteza kwenye vita na Iraq aliyohudumu kwa miaka 11. The number of aircraft we lost in 11 years is equal to the number of aircraft we have lost within 4 weeks of combat operation in Iran. Niongee na kizungu mnielewe. Hii ndio kitu imewatisha kabisa, kwamba ndani ya wiki 4 tunapoteza ndege nyingi hivi. Mara mwisho mimi nilikuwa na idadi ya ndege 16 zimeshapotea, idadi niliyokuwa nayo mimi. Sasa mpaka sasa sijui ni ngapi. Lakini ama bwana, kwa namba waliotupa kwamba kiasi cha ndege ambacho kimepotea mpaka sasa hivi ni sawasawa na kiasi cha ndege ambacho tulikipoteza ndani ya miaka 11. Hii vita haiwaendei walivyokuwa wanatarajia. Na kwa nini haiwaendei walivyokuwa wanatarajia? Kwa sababu Israel iliwadanganya. Kwa style gani Israel iliwadanganya? Kwa yale maandamano yao waliyoyatengeneza tengeneza, wakiamini kwamba tukimtoa Khamenei kila kitu rahisi. Mkubwa anatafuta namna ya kutoka, hajui atoketokeje. Marekani anapotea strategically. Hakuna kitu kibaya cha, yani strategically America has already been defeated. Yani kimkakati Marekani ameshapotea. Kwa sababu anapoteza brand yake, Waarabu hawawezi kumwamini tena, na kama Waarabu watamwamini watakuwa ni mazombi. Kwa sababu ameshapoteza heshima ndani ya Ulaya, ndio maana wanarushiana maneno kama Mzaramo na Mdengereko. Kwa imeisha hiyo, yani watarushiana maneno mpaka wataachana ndani ya Ulaya. JCC nao lazima waje wakae akili ziwakae vizuri. Na kama Ulaya watarekebisha mahusiano yao na Urusi, JCC nao lazima watarekebisha mahusiano yao na Iran. Niliwaambiaje? Dunia ni wakubwa wanne. Watatu walikuwa wameshapatikana tayari: Marekani, Urusi, China. Huyu watatu ndio anapambana kusimika ukubwa wake. Lazima mwage damu nyingi sana. Lazima mwage damu nyingi sana ili kupata ile heshima. Ukubwa ni gharama. Ili kumtoa huyu mkubwa feki Israel ambaye hawezi kufanya maamuzi ya kiume mwenyewe. Ndugu zangu, hatupendi vita, bali kuna watu wamejimilikisha hii dunia. Wanaamini dunia na vyote vijazavyo ni vya kwao. Watamilikije mali yako? Wanakuletea demokrasi. Tanzania, Kabla hata ya katiba mpya, tulilie kwanza hybrid economy ili tufanye biashara. Njaa inatengenezwa. Hakuna njaa duniani. Njaa inatengenezwa. Njaa ni sera. Tuelimike, sio wasomi.